Jambo msikilizaji mpenzi wetu, na karibu kuifuata kipindi cha La Benevolencija maoni yako, kipindi ambacho kinazungumzia ushirikiano na uhamiaji kati ya nchi zinazounda maziwa makuu ambazo ni nchi ya Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mada yetu ya siku ya leo ni kutoka kwa kipindi ya coronavirus tukijielekeza kwa kipindi cha amani.
Magonjwa ya koronavirusi haishike tu nchi zinazokuwa na amani, ila pia inashika pia nchi zinazokuwa na shida ya vita na mizozo. Siku hizi viongozi mbalimbali kwa ngazi ya juu ama ulimwenguni wanaendelea kuomba ikomeshwe kwa muda mapambano mbalimbali zinazoendeshwa huku na kule katika nchi mbalimbali ulimwenguni. Kiongozi wa Umoja wa Mataifa, viongozi mbalimbali wa nchi na miungano za shirika la raia, hata pia Papa wa Roma waliweza kuomba ikomeshwe mapambano muda kama na huu ili kuepuka magonjwa haya ya koronavirusi. Itakuwaje kusini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mahali ambapo vita mapambano zinaendelea kuripotiwa toka karibuni miaka 20 sasa? Pande hiyo ya jimbo la Kivu tutashururika zaidi kujua mengi kuhusu eneo ambako kunaripotiwa mapambano kati ya wa FDLR na NDC-R huko tarafani Masisi, pia Paruchuru jimboni Kivu ya Kaskazini, pia tarafani Kalehe ambako mapambano yanaripotiwa kati ya jeshi la taifa na waasi wa CNRD jimboni Kivu ya Kusini, pia ujeuri dhidi ya Wanyamulenge pa Minembwe tarafani Fizi kupitia Wangumino na Wamaimai, hiyo ambayo tutaweza kuzungumzia pamoja. Hali hiyo ya kutia silaha chini itawezekana katika eneo hizo wakati kama na huo? Shirika la raia linafanya nini ili hatua hiyo iheshimike? Je, viongozi mbalimbali wa taifa kama vile FARDC wako pia tayari? Msikilizaji mpenzi, haya na mengineyo mutaipokea katika kipindi hiki.
Kiwa na swali au mchango wako, basi msikilizaji wangu, tuma ujumbe wako kunako 09 93 71 60 24. Gilen Kavira anakuletea kipindi hiki kutoka mji wa Goma na Colette Salima kutoka mji wa Bukavu. Kama vile tunatoka kuwaeleza, leo tunazungumzia kuhusu namna gani tunaweza kutoka kwa kipindi ya coronavirus tukijielekeza kwa kipindi cha amani. Toka virusi korona iripotiwa ulimwenguni kote, viongozi mbalimbali wa kisiasa na mainchi mbalimbali wanahitaji kuweka mbali shida za nchi zao na kuunga mkono pamoja ili kupambana dhidi ya magonjwa hayo, pahali ya kupambana na kupunguza kusikika kwa mlio wa risasi. Magonjwa kama na hayo yanasababisha mambo mengi katika jamii, kiafya, kiuchumi na kadhalika. Hali hiyo inasababisha vinyume nyingi katika eneo kunazoripotiwa vita kila mara. Tuanze na jimbo la Kivu ya Kusini tukijielekeza wilayani Fizi. Ijapokuwa kimya inaonekana siku hizi eneo hiyo, mapambano yanaendelea kuripotiwa kila mara kati ya askari wa taifa na waasi wa Mai Mai, warugaruga wa Mai Mai na Wangumino wanapambana mara nyingi sana, wakishambulia hata mara nyingi ofisi ya jeshi la taifa hata na kamati ya Wanyamulenge. Hali ya mapambano ni gani katika eneo hiyo, hasa zaidi pa Minembwe? Sukulu Mwefu Julius ni memba wa shirika la raia Pafizi, anazungumza na mwenzetu Thompson Unji.
Wito ni mzuri sana kwetu, tumeshukuru sana kwa mkatibu wa Umoja wa Mataifa kutangaza CCLF kwa wakati huu wa corona, kwa sababu watu wengi wanakimbia ovyo humo katika nyanza za juu, na wakati kama wangekimbia kimbia kwa wakati ingekuwa vibaya sana, kwani watu wangekosa na mahali pa kukaa na pia usafi ungekuwa vibaya kabisa. Hivyo tunashukuru kwa sababu ni kama vile imesimamishwa, kama vile jeshi pamoja na wanaoshika silaha wamekubali wito huo, kwa sababu kuna kimya katika sekta ya Tanganyika kwa nyanda za juu kuna kimya kabisa. Na pia tungeomba kwamba si kwamba wakati wa corona tu, hiyo CCLF ingeendelea hadi wakati kama hata kama corona ingemalizika, iwe CCLF watu waweke silaha chini, mazungumzo yafanyike, vita viishe.
Unavyoona katika pande zote, wanani wanaweza kuwa shingo upande kukataa wito huu?
Unajua bwana, wanaoshika silaha ni watu wanakuwa na akili nyingine tofauti na sisi raia. Kwa upande wetu tunaona kama wote wanaweza kubaliana, inaweza kuwa jambo nzuri kabisa, kwa sababu kuna wengine hata majeshi au majimaji wanaweza kufurahia kama kuna mazungumzo ambayo kila mtu alete matakwa yake ambayo anayatakaia. Sasa watu wakubaliane, inaweza kuwa ni jambo nzuri, na wote naona kama vile ni rahisi kufanya hivyo.
Mpendwa msikilizaji, tumefahamu wote siku hizi kanuni zinazochukuliwa ili kupambana dhidi ya magonjwa ya coronavirus, ili kuhakikisha kwamba watu wote wameheshimu kanuni zilizochukuliwa na viongozi mbalimbali wa nchi. Polisi mpaka wanachunguza namna gani mambo haya yanatekelezwa, ila katika nafasi zimoja hata na mapambano si rahisi kutekeleza mambo kama na haya. Ndiyo Umoja wa Mataifa, MONUSCO, Papa wa Roma, hata na viongozi wengine ulimwenguni walitoa mwito kwa viongozi wa manchi mbalimbali ambako bado mapambano unaendelea waweze kutia silaha chini kwa muda kama na huu ambako magonjwa ya coronavirus inakuwa, ili kwa kuweza kuepuka magonjwa haya ya kuambukia watu wengine nchini. Makundi zinazopambana kati ya eneo mbalimbali ya nchi nao pia wanafikiri nini kuhusu hatua hiyo? Katika kibarua kimoja tulichokisoma kwenye mitandao za kijamii, kiongozi mmoja wa kundi la Wambuti wanaokuwa katika sekta ya Fizi, Itombwe, Kabambare, Maniema, Bwana Lukia Nyama Amuri Lucien alijulisha kuwa mapambano kati ya kundi la Wambuti na kabila zingine imeshimamishwa muda huu wa coronavirus, kwani wanajua wote hatari ambayo inaweza kutokana na kutokuheshimu kanuni zilizochukuliwa na viongozi, ila wanaomba wakuu viongozi wa nchi kusikia malalamiko yao na kuwarudisha katika haki yao baada ya magonjwa haya ya kukomeshwa nchini. Lukianya Amuri anahakikisha pia kwamba wanamemba wa kundi lake wanajikinga kuhusu virusi ya korona, wakishika bila tatizo kanuni ya kusukua mikono kila mara, kutowagusagusa watu na hata kuepuka mikutano ya watu wengi wakati huu.
Tuliweza pia kuzungumza naye mnenaji wa Operation Sokola 2 jimboni Kivu ya Kusini, Dieudonne Kasereka. Fuateni maoni yake, ako kwenye simu yetu.
Na kuhusu huu mwito wa katibu wa Umoja wa Mataifa kusema kwamba mapambano yasitishwe kwanza, makundi yanayomiliki silaha yahache jeshi katika nchi tofauti tofauti, mapambano yote cessez-le-feu iwepo kwanza kwa kupambana na huu ugonjwa. Ujumbe nyinyi mmeupokeaje kama vile jeshi la taifa?
Sisi hatuwezi tukafanye maonyo yoyote kuhusu masemi ya katibu mkuu wa taifa. Hiyo ni mambo ya siasa. Sisi hatuko wafanya siasa na tunakuwa na wakuu viongozi wetu, wakati wanatupa mpango ya kufanya ni hiyo tutafata. Hatuwezi tukafata ya huyo kiongozi wa ngazi za juu zaidi ya dunia. Kwa kuambia hiyo vikundi sawa gisi unasema viache kuendelea kusumbua raia wakati wanakuwa wakiteseka na magonjwa, wakati wanakuwa wakiishi maisha ya kutatizwa na magonjwa, alafu tena wao watu wanashikilia silaha kinyume na sheria waendelee kuwasumbua. Waweke silaha chini, wajiripoti. Mbo sisi tulianza kuhamasisha, niliwaambia tulianza kuhamasisha watoto zetu, wa familia zetu, hata na waraia kusudi wajichunge na hiyo magonjwa, waheshimu mpango ambao rais ametupatia na ministeri ya sante.
Tukibaki huko jimboni Kivu ya Kusini, ila tujielekeze katika wilaya ya Kalehe. Huko mapambano yanaripotiwa kila mara kati ya askari wa taifa na kundi la waasi katika mkoa nyingi za grupema ya Ziralo. Waasi hawa ni wa kundi la nchi ya Rwanda wa FDLR na ile ya CNRD ama Congrès National pour la Renaissance Démocratique. Tuliweza kuzungumuza naye kiongozi wa posti ya Nyabibwe katika grupema ya Mbinga Noro wilayani Kalehe, Bwana Theodoro Muhima Kitete Aliweza kutueleza kuhusu hali ya usalama siku hizi katika eneo hiyo ya jimbo la Kivu ya Kusini. Yuko kwenye mikrofoni ya mwandishi wetu Pakalehe Olivier Mitima.
Namna gani mmepokea kanuni ya Umoja wa Mataifa na nchi nyingine zenye nguvu duniani zilizoombewa kusitishwa kwa mapigano ndani ya pembe zote za dunia kwa kuepuka kuambukizwa wala kutapanywa kwa virusi vya korona?
Mtaa wetu wa Kalehe uliweza kupokea ile habari. Wakati umeipokea ile decision ya Umoja wa Mataifa iliweza kuzidisha hata wale wenyewe walikuwa wakipigana na wa CNRD hawakupigana tena nao, na walikutaniwa hawapigane tena.
Ndio, unawazia ya kuwa uamuzi huo unaweza kupunguza kwa kiwango fulani hali hiyo ya mapigano au kuboresha hali ya usalama hapa kwetu?
Ndiyo imeweza kuboresha hali ya usalama, isipokuwa ile makaa izole wale wa CNRD wangali wale wenyewe walibaki huku kwetu Kalehe wanazurura, wanatembea huku na huku na kutatiza population kidogo kidogo, sababu hauwezi kuwafahamu. Wamekwisha kujitoa mateni, wanakuwa wasiviliani wanakuwa na silaha na wanaiba raia mara na mara, unasikia wameiba huku na huku. Na hapa kwetu Nyabibwe nyuma nyuma hapa sasa hivi waliweza kuua bibi na mtoto yake, ila hatukuweza kufahamu kama ni wao wala ni watu wengine.
Kulingana na hali inayokuwa ndani ya mgini, je, unawaza ya kuwa ni rahisi kwa pande zote mbili kuheshimu ombi hilo?
Ndiyo wamekwisha kuiheshimu, sababu isipokuwa wale wa CNRD ndio wanaiba, ila force ya Democratique du Congo imeweza kuacha haipiganishe tena wale wa CNRD, sababu wanatembea kamoya kamoya, hawawaone tena na hawapiganishe tena.
Na ikiwa haiwezi wezekana na kuheshimu ombi hili, je, matokeo yanaweza kuwa gani?
Ombi iliweza kukubaliwa sababu hakuna vita tena.
Mwalikwa mwingine ni Meja Mukundi Kayombo, kiongozi wa FARDC Panyabibwe katika tu wilaya ya Kalehe. Fuateni maoni yake.
Namna gani mmepokea kanuni ya Umoja wa Mataifa na nchi nyingine zenye nguvu duniani zilizoomba kusitishwa kwa mapigano ndani ya pembe zote za duniani kwa kuepuka kwa kuambukizwa au kutapanywa kwa virusi vya korona?
Sisi tunapata kwanza ma ordre zenye zitoka ku ngazi yetu ya juu mu FARDC kuhusu mambo ya vita, wanasema kama tunasimika vita, na sisi kwetu hii eneo yetu vita haiko, na sisi tuko tu maka tunasubiri ma ordre yenyewe bakubwa balileta, kwa sababu alisema kama tukiendelea na mavita italeta kutawanyisha magonjwa ndani ya makamp militaire même na nafasi yote ba population beko, na ndio kwa maana sisi tunasimamia mwile ordre yenyewe bakubwa bote balisema.
Unawaza ya kuwa uamuzi huu utatuliza hali zilizo kuwa za vurugu ndani ya mtaa yetu ya Kalehe?
Ndiyo hiyo itatuliza, kwa sababu wakati tuko mapambano watu wanakimbia vita, wataenda huku na huku na kule kwa wataenda, wengine watabeba magonjwa wanaenda peleka fasi zingine, lakini kama mapigano inasimama na ile magonjwa haitatembea ndani ya mtaa wa Kalehe.
Je, uamuzi huu utachangia kwa kuponyesha wala kwa kupunguza au kuambukizwa kwa virusi vya korona na kuruhusu wakaaji waishi kwa amani?
Ndiyo hiyo itasaidia, kwa sababu wakati tunatekeleza ile kanuni bakubwa wanasema watu hawatembei na kila mtu anajichunga kwake, na tunatimiza makanuni bakubwa wanasema tutumikishe, ninajua kama hiyo ugonjwa haitatawanyika ndani ya mtaa wa Kalehe.
Tumetembelea nafasi nyingi mbalimbali jimboni Kivu ya Kusini. Sasa tujielekeze jimboni Kivu ya Kaskazini. Huko karibuni watu 210 waliweza kuuawa toka mwezi wa kwanza, ajulisha ripoti ya KST. Nafasi ambako mapambano yanazidi kila mara ni Beni, ataja duru letu. Katika wilaya ya Rutshuru pia mizozo zinaendelea kuripotiwa kati ya kundi la NDC na jeshi la taifa na pia waasi wa Nyatura na kundi la wapiganaji wa Nyarwanda FDLR, hali ambayo inakuwa mara kwa mara chanzo ya watu kukimbia makao yao na kujielekeza katika vijiji mbalimbali za kando kando, na ambayo inaweza hata kusababisha kuambukizwa kwa virusi hiyo ya korona. Prince Kihangi, mwanabunge jimboni Kivu ya Kaskazini, aliweza pia kushutumu mambo kama na haya. Fuateni mazungumzo aliyokuwa nayo na mwandishi wetu Pagoma, Rosen Kalafulo.
Bwana Prince Kihangi, wakati iliyopita uliweza kuomba kwa 34e Region Militaire kusitisha kwa siku hizi mapambano kati ya wanamgambo wenye kumiliki silaha na jeshi la taifa. Tunaweza tukajue sababu gani uliweza kuiomba muda huu tu?
Sababu gani? Ni kwa muda huu tu ndio tumeomba kusema wasimamishe mapambano. Ndio, ni kwa sababu ya hii magonjwa. Maana wakuu wa afya wamesema imetuomba watu wasikuwe katika vikundi vya watu wengi zaidi ya 20. Imetuomba mara na mara kuweza kunawa mikono kwa sabuni. Imetuomba tusikumbatiane. Basi kama tutasema kusikue vikundi vya watu zaidi ya 20, na kama kuna vita, kuna mizozo na hiyo inaleta watu kuweza kukimbia vita, hautaweza kuambia watu kusema katika ukimbizi wenu msikue watu 20 nafasi moja, haitawezekana. Ni kusema watu watakuwa wengi, na kupitia hiyo magonjwa inaweza kupata watu, na mtu mmoja tu akipatwa na hiyo magonjwa ambaye ni mkimbizi, ni kusema ni watu wengi ambao watafariki kupitia hiyo magonjwa, na itakuwa ni huzuni sana, itakuwa ni kilio sana. Tumekuwa na vita ambazo tumeishi ndani ya jimbo yetu Kivu Kaskazini, bado vile vile hatujakuta vita ambayo imesababisha vifo sawa ginzi COVID-19 kwa muda kidogo tu, na ndio maana tumesema mapambano sio vizuri kwa muda huu, tubaki kimya. Kama hakuna jambo kubwa ambalo linatuomba tufanye mapambano, tubaki kimya, tuchunge namna gani tufuatilie agizo na hatua zile ambazo tumepewa na wale ambao wanahusika na afya, na hata vile vile ile ambao rais wa nchi na liwali wamezungumzia kukinga raia kiafya.
Nini ndio unaita kwamba sababu kubwa yenye inaweza kushurutisha mapambano wakati huo?
Kama wale ambao wameshika silaha kinyume ya sheria watafanya mapambano sababu hawakuitika aliko letu, tumesema majeshi hamutabaki kimya kusema wawapige kiolela. Kama kukikuwa wale vijana ambao wanaleta mapambano kwa muda huu, hawatawaacha kimya, hapana. Ama wakichokoza majeshi, wakikuwa na hali ambayo itasumbua raia vile vile kuingia katika ukimbizi, inaomba majeshi wasibaki kimya. Lakini nimesema kama wale vijana watabaki kimya kwa muda huu, sababu vile vile nao wanahusika na magonjwa ya COVID-19, kama watabaki kimya, wanajikinga wasipatwe na magonjwa, nimeomba majeshi nasi tubaki kimya, maana magonjwa sio raia tu na majeshi kama hamushike kanuni ambazo zimetolewa kiafya na majeshi, mnaweza mkagonjwa. Na kama mwanajeshi mmoja tu na vile vile atapatwa na magonjwa, ni kusema watu wengi watafariki, majeshi na hata vile vile raia watafariki, maana majeshi wanaishi na raia. Ndio maana tumesema kwa muda huu ikiwezekana, maana ilikuwa ni ombi, ikiwezekana tusimamishe mapambano, tufuatilie kanuni kiafya. Na vijana wale ambao wanashika silaha ni aliko kwao, na majeshi ni aliko kwao.
Bwana mchaguliwa wa mtaa wa Likale Prince Kihangi, uofu wako unaonekana ni kuona kama wakimbizi hawatakuwa na hiyo wakati ya kuheshimu kanuni zilizoombwa na OMS zikisindikizwa na viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Unajua huko mtaani wa Walikale Ikobo tayari kulikuwa mapambano kati ya NDC Renove na Kabidon ni wa Mai Mai wengine kutokea huko Lubero. Wamekuwa na mapambano, na kupitia mapambano wakaaji wamekimbia, na wakaaji wamekuwa katika shule mbalimbali na watu wameishi kiolela. Wakaaji wale wakimbizi hawapati msaada wowote kiafya, hakuna msaada, chakula hakuna, mavazi hakuna, maji hakuna. Ijapokuwa magonjwa imetuomba tuwe na maji kwa kila wakati, kila wakati tunawe mikono, na wametukataza tusikumbatiane, wametukataza Tusikuwe pamoja, inomba meta moja katikati yetu. Je, utaweza kuambia wakimbizi kusema kuwe meta moja wakati wote wamekuwa katika shule? Ni kusema tutakuwa tumewachia katika hali ambayo ni nzuri kwao kupatwa na magonjwa, na ndio maana tumeendelea kuomba kimya iwe, watu wasilete mapambano, tubaki kimya. Maana wakimbizi wakikuwa katika mashule, hata wengine hawapate mashule, wanakuwa hadharani. Na kama wanaishi hadharani, je, watafata kanuni kisheria za kiafya? Itakuwa vigumu. Ndio maana tumeomba majeshi yetu kubaki kimya, vile vile tumeomba vijana ambao wanashika silaha wabaki kimya, na hasa zaidi sana vijana tumewaita kusema watie silaha chini na warudi nyumbani, waje watusaidie kujenga nchi, maana mapambano haituletee faida. Imekuwa zaidi ya miaka 20 tunagombana, hakuna maendeleo. Ndio vijana tunawaomba na tunawasihi mubaki kimya na murudishe silaha, muje tujenge nchi pamoja.
Katika kipindi hiki tunampokea pia Meja Guillaume Kahikunje akiwa mnenaji wa sekteur operationnel Sokolo 2 jimboni Kivu ya Kaskazini. Anatuzungumzia kuhusu hali ya mapambano jimboni Kivu ya Kaskazini wakati huo wa coronavirus.
Hali iko nzuri, ni kusema kwamba katika sehemu yote ambayo secteur operationnel Nord Kivu Sokola ya pili iko imeendesha mapambano, hali iko nzuri, hasa zaidi ndani ya ma grande agglomeration. Tayari kimya, raia wetu wako wameona hiyo kimya kufuatana na kazi ambayo jeshi la taifa imefanya. Utajua kwamba kunapita bado sijue mwezi moja, kulikuwa vikundi mingi hasa katika mtaa wa Masisi ambao walijiripoti kwenye jeshi la taifa FARDC na kurudisha silaha, na hiyo yote ni kufuatana na kazi ambayo jeshi la taifa iko inaendesha katika sekta Sokola ya pili ya kijeshi. Na ukaenda Rutshuru, Walikale, ni unaona kama kimya tayari iko ndani ya maaglomeration yote ya Kabambi. Ila ambacho naweza nikasema tena ni kusema kwamba kule porini ama kwenye sehemu tunaita en profondeur ndio ambako jeshi la taifa ingali na pigana na vikundi ambao tayari hawajakuwa tayari kwa kujiripoti kwenye jeshi la taifa ili kimya ikuwe fasi yote.
Bwana Major Njike, wakati huo ulimwengu mzima unakuwa ukikumbwa na maradhi ya COVID-19, eti kwenye secteur opérationnel Nord Kivu Sokola ya pili wanakuwa wakikamata hatua ili kukatazwa kutapanywa kwa magonjwa ya COVID-19.
Asante sana, hiyo ni ulizo ya muhimu. Unajua kwamba mwanajeshi naye pia ni mkongomani kama wakongomani wote. Mwanajeshi naye wakati anakuwa mgonjwa hawezi akatumika vizuri. Inaomba uwe na mwili timamu ili upate kutumikia taifa. Ni namna gani sisi kama jeshi la taifa tukikuwa kwenye mapambano tuko tumefanya nguvu hiyo ili hiyo ugonjwa wa COVID-19 isiendelee kujipropage. Kwanza na sisi tuko tumefanya nguvu ili hatua zote zilikamatiwa na wakubwa ama autorite sanitaire kunivo yetu sisi kama majeshi tuko tumefanya iwezekanavyo ili hiyo mipango yote watu waifatilie na waifatilie kweli bila kosa hata moja. Na sisi kama majeshi pia na sisi tumejiimplike tukiaplike hiyo mamezini kusema kwamba inaomba kuosha mikono, inaomba kutumia gel alcoolique, inaomba wanachukua hiyo tunaita temperature. Ni kusema kwamba na sisi tayari kama jeshi la taifa tuko na tulisha jiimplike kabisa katika hiyo kazi ya kufanya hiyo COVID-19 isijipropage sana katika sehemu ambayo sisi tuko natumika kama majeshi ya taifa.
Major Njike, Papa wa Roma na hata wakubwa wa Umoja wa Kimataifa wanaomba wakati huo ulimwengu unakuwa ukikumbwa na hiyo maradhi kuonekane treve kwa mapambano, watu wasipambane. Vœu ya Papa wa Roma na wengine watu inaweza ikatimilike kwenye secteur opérationnel Nord Kivu Sokola 2.
Asante sana. Unajua ni nani ndiye ambaye amekamata amepana ruhusa ili jeshi ingie kwenye mapambano ni wakubwa wa nchi. Kama kweli wakubwa wa dunia wameona kama ni vizuri kukue treve kumapambano, hiyo ni wakubwa ndio wanaweza wakakamata hatua ili tufikie kwa hiyo lengo. Ila kwetu sisi kama jeshi la taifa, kwa muda huu naweza nikakwambia kwamba tuko kwenye kazi ya tuko tumetafutia raia wetu salama.
Tume la MONUSCO wanakuwa wakitumika pembeni ya jeshi la taifa ili kuwasaidia mapambano mbalimbali. Eti wakati huo muhimu yenye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakuwa ikikumbwa na usalama mdogo na ikikumbwa na hiyo marazi, eti tume la MONUSCO linakuwa likiwasaidia.
Tukawa na shida yoyote ile, tunaweza tukajielekeza kwenye MONUSCO kufatana na gisi mkataba ambao umeturuhusu sisi kutumika nao umesema, tunaweza tukaenda tunasema e bwana, tuna shida fulani, wakawa nayo, wasipokuwa nayo haiwezi kuturudisha sisi nyuma, kwani sisi tunajua jeshi operation tuko tunaendesha inaangalia kwanza jeshi la Kongo ambayo imeitwa FARDC. Wakati tuko na lazima ndio tunaweza tukaenda watupatie msaada, wakawa na huo msaada, wasipokuwa na huo msaada, sisi tumesonga mbele ili turudishie raia wetu amani.
Eti munafikiri kwamba kwa nyi kuacha vita hizi siku wakati watu wanakuwa wakipiganisha COVID-19, munakuwa na maprealable zenye munaweza mkapane kwenye wakuu viongozi wa dunia ama kwa watu wengine wenye kuwaomba musese mahostilite wakati hiyo ya vita, sababu nyinyi munakuwa na lengo ya kuchunga wakaaji na wanamgambo wenye kukuwa wanapigana na FARDC hao wako na waimpose guerre asymétrique.
Asante sana. Unajua tuyafikia hiyo lengo ya prealable kama gisi ni kuambia, unajua sisi tuko wale ambao wanaita tuko ku niveau ya kijeshi ambayo imeita niveau tactique. Haiko sisi ndio ambaye tumechukua hatua kusema tufanye vita. Sisi tumetumwa. Sisi jeshi la taifa tuko mu niveau tactique, maana yake sisi tumetumwa na wakubwa kusema fanyeni vita, endeni piganisheni vikundi ambavyo vinaomiliki silaha, na sio mukiwango chetu sisi kuamua leo ama kesho asema e bwana tafadhali kufatana na mwito wa mtu fulani. Amna. Jeshi la taifa tuna ngazi ambao tunasubiri oda itoke. Hatuwezi, ulimwengu wote inaweza ikasema me wakati wakubwa wa jeshi ngazi ambao sisi tuna dependre nayo haiyasema lolote, ni bure tu. Nikizani kwa hiyo ulizo inaomba kwanza tujue mafikiri ya wakubwa ambao waliyetutuma sisi ambao tuko ku niveau tactique ya kufanya vita ni gani kuhusu hiyo kusema hiyo mlilio ya wakubwa wa ulimwengu yote. Inaomba wakubwa wetu ni kipi wanasikia kuhusu hiyo mlilio, hao ndio watakamata hatua na kutushukishia sisi mu niveau yetu. Ila kwa sisi mkiwango chetu tuko ku niveau tactique, kazi yetu ni kuchapa adui mpaka ile siku tutasikia wakubwa mmesema tubadilishe hatua.
Msikilizaji wangu mpenzi, na ni hapo ndipo tunaenda kuhitimisha kipindi chetu cha leo. Tuliweza kutembelea jimbo la Kivu ya Kusini, la Kaskazini, na tuliweza kuzungumza na wakuu viongozi wengi kuhusu hali hiyo. Kitu moja mfahamu ya kwamba coronavirus inapelekea watu wote kufikiri hasa zaidi kuhusu namna gani ya kujikinga mwenyewe. Labda hali hiyo itapelekea nchi kuishi kwa amani muda mrefu. Tulisikia wote kwamba viongozi wanahusika wote na mambo haya. Msikilizaji wangu, la ziada sina, ila nakukumbusha tu kama unaweza kufuata kipindi hiki kunako mtandao ya kijamii Facebook, maoni yako. Kwaherini, tukutane wiki ijayo.